Naam, karibu mtazamaji wetu, kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe press bell iliyoko juu ya video yako, na utakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu za michezo. Basi usisahau kubonyeza alama hiyo ya subscribe. Sawa, leo tunakuangazia taarifa kunako klabu ya Simba, na hii hapa isikilize interview ya kocha wa Simba Fadlu Davids anatanabisha baada ya mchezo wa jana mara baada ya kuibuka na goli 3-0 na timu ya El-Qanah Egypt ya nchini Misri. Alikuwa na haya ya kusema. Naam, anasema kuwa hii ni mechi yake ya kwanza kabisa kucheza tangu amejiunga na Simba Sport Club, na pia ana mchezo mwingine wa kirafiki ambao utakuwa ni siku ya Simba Day, ambapo anasema kuwa bado itachukua muda kucheza dakika 90 kama timu kwa sababu timu ni mpya na bado itakuwa inafanya makosa, hivyo atakuwa anahitaji wiki 6, ambao hiyo wiki ya 6 itakuwa ndio siku ambayo atacheza mchezo wake wa ligi wa kwanza. Sasa bado anakiri kwamba anahitaji muda wa kutosha kwa sababu bado timu ni mpya na bado anaendelea kuunda kitu kipya na kitu ambacho italeta ushindani na ligi. Anasema kwamba anategemea kupata ushindani ndani ya ligi ya NBC Premier League, lakini yuko tayari kwa kupambana, lakini bado anahitaji muda kwa ajili ya kuunda kikosi vizuri zaidi ili aweze kutengeneza project ya muda mrefu. Kwa anahitaji muda kwa sababu wachezaji wengi ni wapya na timu bado ni mpya. Kwa hiyo ana kazi kubwa sana kufanya, lakini anachofurahishwa ni kwamba wachezaji wanafuata maelekezo yale ambayo anawapa na wanaenda kufanyia kazi ndani ya uwanja. Kwa hiyo yeye binafsi anafurahia na anafurahi kwa kuwa yuko na wachezaji ambao bado wanafundishika na ni vijana. Basi ndugu mtazamaji wetu, endelea kubaki nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe, press bell, usisahau kushare na kukomenti. Asante sana na karibu tena wakati mwingine.